Bodi ya mikopo inatarajia kuanza kupokea maombi ya mikopo ya elimu ya juu kwa mwaka wa masomo 2018-2019 mwanzoni mwa mwezi Mei 2018. Bodi inawakumbusha wanafunzi kuzingatia yafuatayo: nakala ya vyeti vifuatavyo vilivyothibitishwa na wakili au hakimu, cheti cha kidato cha nne, kidato cha sita au cheti cha stashahada, yani diploma, cheti cha kuzaliwa, cheti cha kifo cha mzazi mmoja au wote, ziwe vimethibitishwa na wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA. Aidha, wanafunzi wenye ulemavu au wenye wazazi wenye ulemavu wanapaswa kuwa na barua ya uthibitisho kutoka kwa mganga mkuu wa mkoa, wilaya au kituo cha afya cha serikali. Wanafunzi waliofadhiliwa masomo yao ya sekondari au stashahada, yani diploma, wawe na barua ya uthibitisho kutoka katika taasisi zilizogharamia masomo yao. Mwongozo wa kuhusu tarehe ya kuanza kupokea maombi utatolewa kwa vyombo vya habari na tovuti ya bodi wiki ya kwanza ya mwezi Mei mwaka 2018. Waombaji wote wa mkopo wanakumbushwa kuusoma kwa umakini mwongozo utakaotolewa na kuzingatia. Kwa maelezo zaidi tuandikie kwa barua pepe info@heslb.go.tz.